Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza kuelezea maelezo yanayofungamana na khutba, humuelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama kumuelekea Mwenyezi Mungu ni uzuri kila mahala, lakini hata hizo sehemu za tofautiana. Hakuna sehemu mzuri kama kwenye nyumba yake, na hakuna mkusanyiko mzuri kama mkusanyiko kwa ajili yake, na hakuna mkusanyiko mzuri kwa ajili yake kama kutekeleza ibada yake, nayo ni swala. Tumwekeleni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wametuhusia dua, na sisi wenyewe pia hatukosi maombi. Kiwa huna waombe walonayo. Kuna wenye matatizo, Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Kuna wenye dhiki, Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Kuna wenye haja, Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Kuna walioharibikiwa na mambo, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Kuna wasokuwa na kazi, Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Kuna wenye kazi, Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Kuna wenye madeni, Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Kuna wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Kuna waliokuwa hospitalini, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Kuna waliokufa, Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awainulie daraja zao, awajalie kaburi yao iwe raudhu min riyadhil janna. Na sisi ikifika wakati yetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna deni na mtu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Kuna wamezoteta, Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane. Wasokuwa na wake, Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume, Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana, Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana, Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane. Wasokuwa na watoto, Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto, Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Maudhui yetu ya leo, ubaya wa deni. Ubaya wa deni. Hakuna kitu kibaya kwa mwanadamu kama haki za watu. Huququllahi mabniyun ala almusamaha. Haki za Mwenyezi Mungu siku zote msingi wake ni kusamehewa samehewa. Jambo likifungamana baina yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala ni jepesi sana kusamehewa, ila ikiwa wewe aliona Mungu hawezi kusamehe ni wewe umeona. Wa huququ bani adama mabniyun ala almushaha. Haki za binadamu kila mmoja atakapewe mwenyewe haki yake, ni nadira. Usipoomba msamaha hakuna atakayesamehe kiyama. Sikiliza vizuri, hata yule ambaye kwamba hapa akiambiwa tu bwana ninakukosea, bwana ninakusamehe, ikiwa hukumuomba msamaha hapa, kiyama hakusamehe. Kwa sababu gani? Kiyama kila mmoja ahitaji, hakuna anayekinai, hakuna atakayekufika mahala akasema hapa panitosha. Imma atasikitika, nilikuwa naweza kuwa kwenye first floor au second floor au third. Kiyama ni kinyume na majumba. Kwenye majumba watu hupenda kuketi chini, kukimbia ngazi, lakini kiyama kila mmoja apenda yu, na hakuna lifti za kukoma wala za kukwama wala kuwa hakuna taa wala zimeharibika. Ndio ukasikia wenye wale waliohifadhi Qur'ani siku ya kiyama ataambiwa soma na panda kwa kadiri ya aya ulizohifadhi. Aliohifadhi Qul Huwallahu atakwenda kwa kadiri ya aya Qul Huwallahu, ni aya ngapi? Ni hizo hizo. Aliohifadhi Suratul Baqara atashuka nazo. Aliohifadhi msafu mzima basi atakwenda mpaka afike mwisho. Ya salam. Kwa hiyo ikiwa hukuomba msamaha hapa, jua kiyama hatokusamehe. Na hatari zaidi ni haya nitakayokuelezea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Mwenyezi Mungu awaamrisha, ni amri, kila mwenye amana aitekeleze. Amana ni kilima amanati, Mwenyezi Mungu amesema. Amana ni aina nyingi. Umeaminiwa kwa jambo, tekeleza. Bwana ni siri nakupa, usimwambie mwingine. Siku zote ukitaka siri asimwambie mwingine, mwambie si siri bwana, Waweza muelezea yoyote, hata kwenye mitandao nshatia ashakosa tamu. Hakuna apenda kuambiwa alijulikanao, kila mmoja apenda kuambiwa ambalo hakuna ajuae bwana, wewe tu. Ndo shampa linki wewe. Ukitaka siri iwe ni siri, mwambie si siri. Kila mtu ajua. Ulimwengu mzima, sijui maiti kama wanao habari hii au hawana, lakini hakuna aliyokuwa hai ila aijua. Basi haielezei. Kwa sababu gani? Kwenye akili yake khalas lajulikana. Lakini ukimwambia bwana ni siri, hata mamangu hajui, mama yangu mama, hata asokuwa mamako atajua. Sasa amanati, tekeleza. Mtu amekuamini, tekeleza uaminifu. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati. Amanati umekopesha, hakikisha umelipa. Hakikisha ukikopa lipa. Usiwe haraka kukopa, kuwa haraka kulipa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia inna khiyarakum ahsanukum qada, mbora wenu ni ule ambaye ni mzuri tena katika kulipa. Akilipa hulipa uzuri. Wabarawa na msemo, kukopesha utatoa kitu kwa mikono yako kisha utakitafuta kwa miguu. Wana lugha yao kwa Kibarawa husema, wewe utatoa kwa mikono kisha utakwenda kukifuata. Subhanallah. Basi tosha, mimi nimetoa kwa mikono, nganitafute kwa mikono. Na miguu utakitilia wapi? Sikiliza kila mwenye deni leo. Sikiliza. Kila mwenye deni asikilize vizuri. Siku ya Kiyama kila mtu atakuwa na vitabu aina tatu. Kitabu ni kimoja lakini kimegawanywa sehemu ngapi? Sehemu ngapi? Tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu haina njia ya kuifuta. Ikiwa hukufuta hapa, haifutiki. Haina raba tena ikiwa hukufuta hapa. Hukukullah. Sehemu hii ni haifutiki ikiwa hutofuta ukiwa hai. Sehemu nyingine ni haki zako wewe mwenyewe. Zahusiana na wewe mwenyewe. Hukumdhulumu mtu, umeidhulumu nafsi yako. Hii Mwenyezi Mungu inshaa ghafara laka wa inshaa adhabaka. Sehemu ya tatu ni wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sehemu ambayo tunaitaka ni hii ya kwanza. Masala al-istidana, kutukua deni. Watu hufanya haraka sana kukopesha. Na leo kuna msemo usema usione aibu kukopa, hata serikali zadaiwa. Serikali hazimtungi Mungu. Serikali hazimtungi Mungu, na waliokuwa kwenye serikali ndo humaliza haswa, hakuna Mungu. Na baadhi ya walioko kwenye serikali utasikia sana wakitaja Mungu kama Mungu kumtaja, lakini sisi hatutaki ututajie Mungu, tunataka utuoneshe kwamba wewe kweli wamjua Mungu. Leo matatizo tulionayo, baadhi ya walioko kwenye serikali kula mali ya serikali kwa lugha mali ya serikali. Hakuna, serikali haina mali. Serikali haina mali, waliokuwa chini ya serikali, yani watu ndio wenye mali. Na sijui hawa wamepanga msamaha aina gani kwa Mwenyezi Mungu kula mali ya watu. Kila wakikaa ufikiria tuzue hili, tuzue hili, sijui mara kwatakana tulisajili tulipopita kulikuwa kitambulisho kisha kukaja wahitaji zile huduma namba, hatuisi serikali hii nayo itakuja na lipi pia, mara leseni sizo, mara pasipoti sizo, ili muhimu kuliwe tu. Nakumbuka 1998 Dubai walipiga marufuku gari za hizi za kwetu huku ni left hand au ni right hand? Right hand. Walizipiga marufuku, lakini angalia waungwana, we ete gari yako ni aina gani? Si tutakupa nyingine. Ile ile gari uliokuwa nayo wewe right hand, wewe una gari gani? Toyota sijui Land Cruiser. Tutakupa ile ile mpia Land Cruiser, hii hatutaki tena.
Lakini ingekuwa ni serikali hizi zetu bana, marufuku gari fulani. Sasa mimi nizifanye nini? Mimi na gari nifanye nini? Mbona nalilipia ushuru? Angalau basi waturudishie tu ule ushuru. Watu uketi asubuhi wakainuka, spotlight hazifai. Sasa mimi nimeita container nzima juzi mmeilipia, nyinyi mnaambia haifai, niuzeni. Twambieni baada ya miaka 5 hii stock yako kama hujaiuza itakuwa haifai tena, piga ua, angalau pate ile rasilimali. Hakuna masala haya mali ya serikali. Umekula ni deni ilo umelitukua la serikali, ujue utakuja kwenda kulipa kwa Mwenyezi Mungu. Sasa tatizo ni hili, amepiga dharba sana kwenye serikali, taka kutubia awaregeshe serikali, hoko uzipeka wewe, sasa uzipeka motoni tena. Kuna kama wewe 100. La, tafuta ni njia gani haya mali ya watu uwafanyie vitu ambavyo vitawafaa watu. Watimbie kisima, nunua vitanda upeleke hospitali, nunua madawa upeleke hospitali. Yani yale mali hakikisha yatarudi kwenye mikono ambayo kwamba ni safe. Kama wewe ulikuwa huko, kuna wengi kama wewe huko, usirudishe tena huko totoni. Wewe ulikuwa jambazi, sasa wewe urudishe tena majambazi? La, haifai. Wenye kula mali ya mayatima, wenye kula mali ya misikiti, wenye kula mali ya madrasa. Subhanallah, madeni yote haya hayafutiki, shati urudishe hizi haki. Hakuna hija, usile mali ya watu, nenda hija mpaka umalize. Sikiza wewe leo hapa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, lau kana li mithlu uhudin dhahaban, lao mimi ningekuwa na mali mfano wa jabali la Uhud. Jabali la Uhud kwa upana hakuna huku kwetu Afrika, jabali limekwenda hoko, yani mali mengi kama jabali la Uhud. Ma yasuruni, haitonifurahisha mimi, alla yamurra alayya thalathun wa indi minhu shay'un, sitofurahi nibakiwe na chochote, illa shay'un ursiduhu liddain, kama yani mimi nitataka nizitoe mali yote niyatoe sadaka, ila nibakishe kile nitakachokibakisha kwa ajili ya nini? Kulipa deni. Angalia umuhimu. Kikiwa kuna kitu mimi nina mali nahitaji nimbakishe mali hayo yabaki yao nisiyatoe sadaka, basi nikubakisha mali kwa ajili ya kulipa deni. Naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna nafasi ya kusamehewa kwa deni, angekuwa nani wa kusamehewa? Ikiwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam aogopa kufa na deni, mimi na wewe? Ingekuwa mimi nina mali, basi ningeagawanya mali hayo. Juzi nimeelezea hapa, jamaa alipita kwenye kaburi akaona message moja nzuri, nasema mali ulionayo jua hakika huwezi kuyachukua sehemu kama hii, lakini waweza kuyatanguliza sehemu kama hii. Sijui mmenifahamu hapa. Huwezi kuchukua mali ulionayo ukaenda nayo kaburini, lakini waweza kuyatanguliza yakakungojea kaburini, nayo ni sadaka. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa swala kama hili. Tusikilize vizuri. Sahaba alikuja akamuuliza, ya Rasulullah, in kutiltu fi sabilillah, mimi nikaenda kwenye jihadi, vita vako wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam umetuambia twendeni kwenye vita, nikauawa, tena sifa nilouliwa nayo mimi sabiran, bila kushtakia, bila kulalamika, bila kuona haya kwamba jamaa wamekwenda na mimi sije nikaambiwa mbona mimi huendi. Nimekwenda kwa mapenzi. Muhtasiban, hali ya kuwa nataka thawabu kwa Mwenyezi Mungu ya kufa shahidi katika vita. Muqbilan ghaira mudbirin, nimepambana kwenye vita sikukimbia. Je, nikifa kwenye hali hii, hali yukafiru Allahu anni khatayaya? Je, Mwenyezi Mungu atanisamehe madhambi yangu nilonayo? Mtume akamwambia kafara Allahu anka khatayaka illa ad-dain. Ya akhi, hakufa hospitali huyo, wala hakufa barabarani kwa ajali, wala hakufa pirates.
Amekufa kwenye viwanja vya jihadi, ana sifa, ana ikhlas, atarajia thawabu ya jihadi. Lakini suala, je, nikipata shahada namna hii madhambi yangu yatafutiwa yote? Mtume amwambia utafutiwa yote, lakini ila dhambi moja, deni. Deni huwezi futiwa. Jihadi haifuti dhambi za deni. Jihadi haifuti dhambi za deni. Watarajia nini sasa? Pengine mimi na wewe licha kwenda kwenye jihadi, kwenye darasa hatuendi. Ngaa huyu amekwenda kwenye jihadi. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwenye kufa kwenye majlisu ilmin mata maitata shuhada, afae kwenye darasa hufa ni shahidi. Sasa sisi hata madarasani hatuendi, tarajia sijui kufa wapi sisi. Yallah biha, yallah biha, yallah bihusnil khatima. Ikiwa mtu amekufa ni shahidi, hana wasiwasi, lakini dhambi nyingine atasamehewa, deni hakuna msamaha, hakuna msamaha wa deni. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi nyingine aliyoipokea Imam Ahmad na Nasai, atuambia subhanallah, madha unzila min at-tashdidi fi ad-dain. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashangaa vikwazo viloteremshwa kuhusiana na deni. Sema hatari sana mambo yaliyoteremshwa kuzungumzia uzito wa deni. He, kumbe ni mambo mabaya, kumbe deni ni kitu baya. Kipi ya Rasulullah? Asema walladhi nafsi biyadi, na apa kwa ule Mola ambao nafsi yangu iko mikononi mwake. Ehe, wapi ya jambo gani wewe? Angalia, ukisikia Mtume ameapa sallallahu alaihi wa sallam, ni kwamba ni jambo kikawaida, wewe akili yako huwezi kukubali ila utakubali kwa hilo yamini. Na mimi ndio siku zote husema usikubali mtu akwambia sema wallahi, na wewe wallahi tena. Ha, sawa. Haja kuamini, ameamini lile amini. Lile yamini ndio amelikubali, lakini kama alikuwa wewe akuamini hangekuapisha. Mtu mpaka akikuapisha maana wewe ni mrongo, lakini mimi nakubali kwa hilo yamini, sikukubali kama wewe. Sasa Mtume akwambia hata kama huniamini mimi, tafadhali amini hichi kiapo ninachoapa mimi. Ndugu yangu Muislamu, sikiliza, ni mtume wetu huyu ambaye Mwenyezi Mungu ametuambia wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Akwambia wallahi mimi nakuapia, hakuna kitu kiloteremshwa kizito kikapewa makamio makali kama deni. Kivipi kimepewa? Asema lau anna rajulan, lau kwamba mtu kutila fi sabilillah, ameuawa kwenye jihadi, thumma uhiya, kisha akahuishwa, thumma kutila, kisha akaenda tena mara pili kwa kusikia raha. Maana kwenye hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hakuna atakayetamani mauti ila mtu alouawa katika jihadi. Huyu ndio umwambia ya Rabbi, si unihuishe tena kisha nife tena kwenye jihadi. E raha, e raha kufa kwenye jihadi. Mwenyezi Mungu amwambia la, kwangu mimi imeandikwa afae afae harudi. Lakini mwingine yoyote hatamani kurudi, aendao hatamani ila shahidi. Lakini sasa Mtume atuambia lau akauawa huyu shahidi, kisha Mungu akajalia akamhuisha akauawa, wa alayhi dainun, na bado ana deni, ma dakhala aljanna hatta yuqla anhu dainuhu, hatoingia peponi. Meuawa mara tatu kwenye jihadi, haingii peponi mpaka deni lake lilipwe. Subhanallah, hakufa mara moja kwenye jihadi, amekufa mara ngapi? Subhanallah. Angalia hatari ya kukopesha. Ha, wewe umekopesha na riba sasa, si deni tu. Chembe cha Swahili dende limeingia nani? Na mtoki kwa yu. Kama ukufahamu utanisamehe. Lakini itakuwa kazi nikufahamishe dende nini na mtoki nini. Muhimu Mwenyezi Mungu asitujalie. Hatari jamani kukopesha. Hatari sana. Mtu afe mara tatu bado haijakuwa ni mubarrir, ni opportunity kwake yeye kuingia peponi mpaka maadamu ana deni mpaka alipiwe lile deni.
Sikiliza na hadithi nyingine. Asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa Imam Ahmad na Ibn Majah, an Sa'id bin al-Atwal radhiyallahu anhu anna akhahu mata wa taraka 300 dirhamin wa taraka iyalan. Mtu alikufa akaacha dirham 300 na watoto. Huyu alofiliwa na ndugu yake akasema, hizi pesa mimi nitasimamia kuwalipia, kuwalea hawa mayatima, kuangalia hawa watoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaniambia mimi, inna akhaka mahbusun bidainihi, ndugu yako pale kaburini mpaka sasa hajapewa, hajalipwa zile mema yake, amezuiliwa kwa ajili ya ile deni, mwanzo mlipie yale mema yote aliyofanya, bado hajapewa kitu, nenda kamlipie haraka. Sasa walipata bahati kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hujua hali zao. Hasisi tupata shekhe gani? O, shekhe mwenyewe hajijui yeye, shekhe mwenyewe twadaiwa. Subhanallah, angalia hatari ya deni. Na hadithi nyingine, sasa sikiliza, sikiliza kigongo hichi sasa. Kawaida kila mtu apenda mtu wake akifa aswaliwe na mtu ambaye kwamba katika nadharia, katika husnu dhani yake huyu ni mtu mzuri, au sio? Yani wewe alijua jitu vutaji bangi, halina haya, halina murua, utaweza kuliambia bwana hela swalishia na mimi maiti yangu? Ha? Watarajia ule mtu katika nadharia, yani katika mtazamo wako una husnu dhanni na yeye, huyu mtu mwema, huyu mtu ameshikamana na ibada, huyu mtu amuogopa Mwenyezi Mungu. Na bila shaka hili halitakuwa halina wasiwasi. Hakuna sahaba alokufa wakati wa Mtume ila kila mtu alikitarajia maiti yake aswaliwe na nani? Bado hamjajua jawabu? Jibuni basi. Hakuna wakati wa maswahaba mtu amefiliwa na mtu yake yoyote na Mtume uko hai, ila alikitaraji mtu wake aswaliwe na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakhti yao walioswaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na yeye alisema, nyi hamujui hii swala yangu ni sakanun lahum, huwatilia furaha hawa maiti. Wakati alipokufa yule mwanamke, alikuwa kazi yake ni kufagia msikitini, ambao leo hakuna mtu ambaye kwamba huonekana duni na asokuwa na thamani kama anayefagia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua anayefagia msikitini hafagii msikitini, wafagia nyumba ya nani? Leo mtu uko tayari kusema mi bwana ni waitwaje wafagiaji fagiaji majumbani maofisini? Ha? Ha? Hawana maina? Cleaner, office messenger. Mtu atakuwa ajipiga kifua asema mimi bwana nafanya house boy State House. Kweli si kweli? House boy tena na watu wamwambie umepata nafasi nzuri bwana, uko State House wewe. Lakini hawezi kumpongeza, bahati yako wallahi, wewe wamfagilia Mungu nyumba yake. Subhanallah. Angalia mtazamo. Muislamu yuko State House bwana, huko shibu tu pale ufagia misikitini tu. Subhanallah. Huyu ufagia nyumba ya Mungu. Hali yastawiyani mathala? Hawa wawili ufanana kweli? Huyu uko nyumba ya Mungu. Hakuna anayesujudu, hakuna anayerukuu ila na yeye anapata fungu la kuwa amekutahirishia. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Allah Ibrahim na Nabii Allah Ismail, antahira baitia. Mitume ndo walipewa kazi ya kusafisha. Wewe leo ukaambia bosi, hela kidogo, mimi kazi yangu hiyo. Ha. Alhamdulillah, Mungu akakukubali. Jua ni Mungu amekukubali umsafishie. Sasa Mtume swalla sallam, kuna huyu mama alikuwa amekosekana, akawauliza masahaba, fulani uko wapi? Akaambiwa mgonjwa. Na alikikaa nje ya Madina, maskini. Siku hizi matajiri ndio kaa nje ya mji, ya? Zamani maskini ndio akikaa nje ya mji. Ukisatil umur, mambo yamebadilika. Nakumbuka siku moja tulikuwa mahala, mkwambia bwana sisi ndio wenye mji. Mimi nikamuuliza ukaa wapi? Ah, mimi ukaa Nje ya mji yani. Akasema mimi niko mtaa fulani bwana. Akamwambia kama alikuwa mwenyeji wa mahala ungekuwa ndani ya mahala. Wewe utakuwa yeye mwenyeji wa Mombasa na wewe uketi Nyali. Wenye Mombasa uketi na wenye Nyali uketi Nyali. Haiwezi wewe mati ndio mwenyeji wa Mombasa uketi Nyali huko. Si mwenyeji. Mwenyeji keti kwenu. Mtume swalla sallam akawapa maswahaba kazi, bwana mukenda mjulieni hali alafu mutakuja kunipa habari. Ule mwanamke hakutukua raundi, akafa magharibi. Jamaa wakaja kumwambia Sayyidina Umar, wakaona kwamba maskini, wajua tena maskini, hakuna kutangazwa kwenye Facebook wala kwenye Radio Rahma wala wapi, taetwa msikitini, wale walioko hao hao ndio watamswalia, twende tukamzike. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi. Kuna watu sisi waona malufulufu, lakini kwa Mwenyezi Mungu wana cheo. Wakamtengeza, wakaenda kumzika usiku onono. Alfajiri Mtume swalla sallam baada ya swala akaulizia, ma faala fulan, nipeni habari ya fulani. Akamwambia Rasulullah alikufa jana, tukamtayarisha tukamzika. Mtume swalla sallam akamwambia, afala allamtumuni, kwa nini msinipe habari? Dalluni ala qabriha, twendeni mkanipeleke kaburini mwake. Hakuwahi Mtume swalla sallam kwenda kaburini kumswalia mtu ila mwanamke huyu. Kisha akawaambia, hii swala yangu huwa ni hii swala mimi nikiwaswalia huwatilia furaha katika makaburi yao, huwatilia nuru katika makaburi yao. Akapata bahati kwenda kuswaliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wanazuoni akatwambia, yoyote ambaye hakuwahi kumswalia maiti afaa kwenda wapi? Kaburini akamswalie. Si ameswaliwa na kina Sayyidina Umar, lakini kama Mtume atakwambia bwana, fanya bidii ukiwa hukupata kumswalia mtu, nenda mpaka kaburini kamswalie. Mi babu yangu sikuwahi kumswalia, nenda leo kamswalie. Lakini hucha wewe ukaenda kaburini usio akamwambia huabudu makaburi, basi nenda leta house. Sasa sikiliza, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuliletwa janaiza msikitini. Kulipoletwa janaiza msikitini, akauliza jamaa, akamwambia mswalie huyu. Akaulizwa, je, ana deni huyu? Akaambiwa dinarani, dinari mbili tu. Mtume swalla sallam akawaambia, sallu ala mautakum, swalieni mwenyewe. Ha? Mswalieni mwenyewe, mimi simswalii mwenye deni. Maana yake, wajua maana yake nini? Sijisumbui kuipoteza swala yangu kwa mtu ambaye kwamba hata nikimswalia haina maana. Swala ya Mtume haina maana kwa mtu mwenye deni. Haya, swala ya Sheikh Izzuddin. Subhanallah. Ndugu yangu, haitokufalia swala hata ya Imamu wa Maka. Ikiwa swala Mtume alikataa kumswalia kwa sababu hataki Mtume kufanya kitu ambacho kwamba tukiita kwa lugha ya sasa good for nothing, kitu hakina faida, la taila fihi, hakina natija yoyote. Mimi nataka nimswalie ili thawabu zake zianze. Wajua tatizo ukiwa na deni, ule mfereji wa mema haufunguliwi. Ile deni ni stropa. Sasa wewe nene tangi limejaa, fungua maji na mfereji umetoa stopa, yatatoka? Mema anayo lakini hayafunguki. Kwa kilo yalofunga yale mema nini? Deni. Hasikiliza vizuri hapa sasa. Hapa ndipo nataka nikutanabaishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusema mswalieni, akatokea sahaba aitwa Abi Qatada au Abu Qatada, akasema ya Rasulullah, hizo dinari mbili nimezibeba mimi, kama vile tufanyavyo hapa, kama kuna deni lolote. Na madeni mengine jamaa hayatukuliki, wengine wamenyang'anya ardhi, nyingine wamebadilisha title deed, nyingine wamepokonya mirathi, nyingine wamekula haki za watu, tuze kifua mbembe tu. Hey baba, kuwa makini, sio haraka kupiga kifua. Waarabu wakwambia dhamana awwaluha shahama wa awsatuha gharama wa akhiruha nadama.
Kule kutoa dhamana mwanzo wake kuonekana mashallah amejitolea huyu, mashallah mpenda. Wa ausatuha gharama, hatupe wenyewe. Angojea mambo kidogo, wajua si mwanzo wa mwaka, tupe zulinena. Wa akhiruha nadama. Allah, sijui ilikuwaje siku ile nikasema kitu chochote bwana cha marhumu nielezewe mimi tu. Sijui nilikuwa nimevuta bangi. Utajua sasa, rudi tena ukavute, manake upate kulipa. Si bebe tu madeni. Madeni mengine hujui yule maiti. We nena kama kuna deni la senti alikopesha, sio deni lake lote mmelitukua mimi, mmedhulumu watu. Yaani mmekula mali ya mayatima, mmekula mali ya mirathi, haijulikani. Sahaba aliposema namna hii, Mtume swalla sallam akamswalia. Siku ya pili Mtume swalla sallam akamwona ule Abu Qatada, akamwambia, ya Qatada, asaddaita anhu daina, umemlipia deni? Akamwambia Rasulullah, la. Siku ya tatu akaonana na tena, ya Abu Qatada, asaddaita anhu daina. Sikiza, bado Mtume ameliweka kwenye akili. Akamwambia naam ya Rasulullah. Haya, nimemlipia. Asema alana baruda jildu, hivi sasa ngozi yake ndio imetua. Ilikuwa ngozi huchomeka kwa lile deni, ngozi ilikuwa ya waka moto kwa lile deni, sasa ndio umemlipia. Sasa yeye na yule maiti kidogo. Subhanallah. Haya, huyu siku tatu. Kuna watu wametukua dhima mpaka yeo hawamlipi. Hata ukimuuliza uliwahi kutukua dhima, yeye hakumbuki kamwe. Ndugu yangu, usitarajie kwamba nitakuja kulipiwa na mwanangu. Pesa zako kula pare mwenyewe, jilipie deni mwenyewe. Usiwekee wanao. Watoto wa siku hizi wakorofi, wao hukimbia wao tu kupata wao, kutaka kufurahisha wake zao na watoto wao. Hawakumbuki babetu alikuwa na dhima gani, babetu alikuwa na jambo gani. Mtu tochi haiweki nyuma, mtu tochi huweka mbele. Nuruhum yas'a baina aidihim. Singoje mtu akuwashie taa akiwa nyuma yako. Tanguliza mwenyewe, jilipie mwenyewe, fanya bidii. Singoje nena ala mashallah watoto. Ukiwa mgonjwa watakupeleka hospitali, si roho bado iko hai, lakini ukifa samahani, baba za ICU zimetukoma hapa. Maanake mgonjwa akiingia ICU huku kwetu, wale wenyeji huwa waomba Mungu, ya Rabbi mawili, kufa kupona. Maanake ile deni ya kila siku baba, fadhali iende ngaka zikome hapa hapa kwenye milioni 1, hazifike milioni 2, si izara. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akataa kumswalia maiti kwa ajili ya dinari 2. Je, kama ni ardhi mbili? Je, ni nyumba? Si ardhi tu na nyumba, maflati. Subhanallah. Sijui swala gani zitawafaa watu wenye haki za watu namna hii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi nyingine atuambia, yughfaru Allahu lishahidi kulla dhanbin illa dain, Mwenyezi Mungu humsamehe shahidi ila deni. Deni peke yake hasamehewi. Peke yake deni haisamehewi. Wajua kitabia ukimwona mtu mathalan tuseme mkubwa wa jeshi, kwambia mimi njia hii sipiti bwana, kuna wahuni, wewe utapita? Ikiwa mkubwa wa jeshi aweza kufanywa unyama hapo, je wewe? Kitabia, yani ikiwa mtu ni mkubwa na yeye kuna jambo aogopa, mimi na wewe tulokuwa wadogo takuwa zaidi. Sasa kwa mfano, ikiwa rais aweza kushtakiwa, mwingine bwana, rais alishtakiwa kwa hongo. Je, kuna kurutu yoyote atakubali hongo? Lakini hakuna ashtakiwao, waate wote wale mahongo.
Sasa ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukitaka kukijua kitu ni kibaya, jiulize tu, je, Mtume aliwahi kujilinda na kitu kama hichi? Ukisikia Mtume amejilinda na kitu kama hicho, jua hicho kitu ni kibaya sana. Manake kwa mfano, ikiwa daktari yuwaogopa kula kitu fulani kwa hii kwa maradhi ya sukari ndio yenyewe, hawe uso kwa daktari. Daktari mwenyewe baba hali kiazi. Manake wagonjwa wa sukari wingi hawali sukari tu, mitee twende, ziazi twende, ungangano twende. Kisha ukimwambia chai nitie sukari, mimi nina sukari. Wewe una sukari hula chapati za unga wa kawaida, uipigia chips, uipigia mite, sukari yako yeye ya sukari tu. Wajua sukari iko tini ile sukari yenyewe kuliko hivi vitu vingine, ni hatari zaidi kushinda hiyo sukari yenyewe. Sasa ikiwa daktari yaogopa kitu fulani, yatakiwa mimi na wewe iwe ni nini? Mimbabi aula, ni zaidi. Asikiliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yukthiru min ad-du'a, sio alikuwa akiomba tu. Unajua kuna kuomba na kuomba sana. Kuna kuomba na kuomba ni tofauti hizi Kiswahili. Ule huomba, ule huomba sana. Wako sawa wao? Kuomba sana manake saa zote yeye huomba. Kana yukthiru min ad-du'a wa yatlubu salamata, na huomba Mungu amsalimishe na kitu gani? Min dhala'i dain. Dhala'i dain ni kukopesha, yani deni la kushindwa kumlipa mwenye deni, ndo dhala'i dain, kukopesha kisha ushindwe kumlipa, akiilinda. An Anas radhiyallahu anhu, Anas atuambia Mtume swalla sallam, kana yaqulu fi duaihi Allahumma inni a'udhu bika, e Mola mimi najilinda kwako wewe, minal hammi wal hazan, mimi najilinda kwako wewe na hamu. Hakuna kitu kibaya kama kuwa na hamu. Hamu ni kutarajia baya ambalo kwamba hulijui litakuwa lipi, sijui nitafungwa, sijui nitalipishwa faini, lendo uambia una hamu. Hamu kitu kibaya sana hamu. Mtume alikijilinda kila siku, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa a'udhu bika minal jubni wal bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahra ar-rijal wa min dhala'i ad-dain. Katika riwaya nyingine, minal hammi wal hazan. Hazan ni kuwa na masikitiko, stress. Hazan ni kusikitikia dunia, ndio maana hazan. Lakini kusikitikia mema ni jambo zuri. Hakuna kitu kizuri kama kuhuzunika kuwa hukufanya jambo zuri. Darasa limenipita, swala mmechelewa, mmekosa rakaa, hii nzuri, lakini mara hii ya sikuipata. Miskini wewe, hukwenda kwenye mabaya na wasikitika kuwa hukwenda kwenye mabaya. Mabaya yamekuwa mangapi? Mawili. Wewe ulikuwa unasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mara hii ameondoshea janga la nyuya, lakini la, hukuwahi na wasikitika kuwa hukuwahi. Waelezewa jana kulikuwa kuna kule baikoko, sijui ndo ngoma gani hapo, kulikuwa kuna ngoma ya kuvunda na shoka hapo, waume na wake hakutambuani. Fana alik kufa kuna break. Ha? Yani wewe wasikitika? Nena alhamdulillah alladhi afani mimma ibtala bihi kathirun minan nas. Namshukuru Mungu ameniafu. Kutopata mabaya ni Mungu kukuafu. Katika madhambi ni kusikitika kwa hukufanya dhambi, ni dhambi nayo. Asasema wa'udhu bika minal hammi wal hazan wal ajzi, kufanya khairi, wal ajzi, kuepuka shari, kushindwa kufanya khairi. Wabara wasema kuwa na ajizi. Kuna watu wana ajizi, kila akitaka kwenda kwenye jambo la khairi, taanda kesho. Hupanga mimi mwaka huu nataka nisikose madarasa. Iko siku itafika nitaanza. Hii ni ajizi, ni hatari. Mtume ali ajiz, Kushindwa kuanza kwenda kwenye kheri, kuatendi kwenye kheri, kuperform kwenye kheri, kushindwa kuepuka kwenye shari. Na katika kitu ambacho tutakosea, sema mmejaribu sana siwezi, mrongo. Kwa sababu gani? La yukallifu Allahu nafsan, asli hajakalifisha, hatujakalifishwa tusoloweza. Hangetwambia Mungu acheni, hangetwambia Mungu fanyeni, ila ni kuwatwa. Na Waarabu wanamsemo wasema, idha aradta an tutaa fatlubil mustataa, ukitaka kusikilizwa amrisha liwezekanalo siku zote. Ikiwa kiakili tu, mwenye akili ni yule ambia watu fanyeni linalowezekana. Je, Mwenyezi Mungu atatuambia sisi fanyeni lisowezekana? Je, Mwenyezi Mungu atatukataza sisi tuache ambalo haliwezekani kuachwa? Haiwezekani. Angalia Mwenyezi Mungu tu ametuambia walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini, kwamba kijana akishafika miaka miwili yeye mwenyewe ataona aibu kukaa chini ya mawele, chini ya matiti. Wewe sasa yao mamako akuite mwanangu, nitamani kunyonyesha. Mama bwana, haiwezekani. Lakini amekwambia waweza kunyonyesha, sema mtoto hataki. Hakuna mtoto ambaye hataki kunyonya, kwa sababu Mungu hajaumba badala ya matiti, hajaumba badala ya mawele, hajaumba badala ya mabubu. Ni wewe tu uvivu wako ukasema mtoto hataki. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amejilinda wala ajzi, kushindwa kufanya kheri, wala ajzi, kushindwa kuwata shari. Walkasal, uvivu. Hakuna kitu kibaya kama uvivu. Vivu ni kitu kibaya sana. Kuwa mvivu katika kuacha kheri, kufanya kheri, kuwa mvivu katika kuacha shari. Siwe mvivu. Waljubun, kuwa muoga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Jambo la Mungu wewe ukawa muoga kufanya. Leo kuna Waislamu wengi ni waoga ni waoga, hawataki wajulikane kwamba wao wapenda dini. Utasikia mtu kwamba nenda kujisaidia, kumbe atakwenda kuswali. Huona haya kusema nenda kufanya nini? Kuswali. Utayari mwambie dereva simamisha gari nitaka kwenda choni, kuliko kumwambia dereva simamisha gari nitaka kufanya nini? Ingawa madereva wetu wa Kiislamu ni afadhali umwambie bwana nitaka kukojoa atakusimamishia kuliko kumwambia nitaka kuswali hakusimamishii. Ni kweli. Wewe jaribu, hasa barabara Nairobi, umwambie dereva alfajiri imeadhiniwa, hebu simamisha mahala tuswali. We he. Yaani wewe Muislamu sana wewe. Mwambie mimi bwana, mimi nakumbuka kisa hichi kimetokea. Bwana ataka kuswali. Akauniuliza bwana dereva atasimamisha? Nikamwambia atasimamisha ukimwambia jambo moja. Mwambie bwana mimi tumbo la niendesha hivi sasa nitafungua kuhara. Dereva usiniharie hapa kwenye mashini. Akaeka gari pembeni. Tukashuka tukaswali. Dereva mtakuhara mtakuswali, mnidanganya hivi hivi. Hungesimama wewe kama nkuswali. Hucha kuharibiwa gari harufu, lakini hachi kuharibiwa gari kuwa na wakorofi hawaswali. Sasa aljubun, uoga, kuperform katika dini. Waona dini ya Mwenyezi Mungu yadharuliwa nyumbani kwako, waona haya kusema nini? Gavana uko hapa bwana, sijui nani uko ha! Awe yoyote, dini ya Mwenyezi Mungu iendewa kinyume, simama. Wala yakhafuna fillahi laumata laim, hakuna kuogopa. Billati hiya ahsan, kwa njia nzuri, simtukane mtu, simvundie mtu heshima, lakini la jamanini, maasiya jamanini, wakati wa swala jamanini, mtangamaniko haufai jamanini, stara ni kitu muhimu. Hakuna kustanamato. Lakini utamkuta huyu huyu lao mfanyikazi ametukua sahani ya thamani ameishika kwa vidole tu, wewe sahani ni ghali hiyo, sio ukaniangushia ukanivundia. Ona abunayya inna minar rijali bahimatan fi suwari rajuli samii almubsiri. Bwana alimpa wasia mwanawe akamwambia kuna watu ukiwaona wana sura za mwanadamu lakini ni wanyama. Fatinun fi kulli musibatin fi dunyahu, ni mahodari kila tatizo katika dunia yake likimpata hodari. Wa idha usiba fi dinihi la yash'uri, Ama akipata msiba katika dini yake hata hana habari. Dini huvundwa, dini hudharauliwa, hata habari hana. Watu huhagiana waume kwa wanawake, hata habari hawana. Shauri zao. Nyumbani kwako? Au naogopa nsiharibu mkutano wa watu, toka. Wa a'udhu bika min aljubni walbukhul. Bakhili. Bakhili ni kitu kibaya sana. Ubakhili ni kitu kibaya sana. Bakhili mara nyingi hafanyi mema kwa kuogopea. Na hatari ya bakhili ni kitu kimoja. Hatari ya bakhili ni kitu, huishi maisha ya maskini duniani na kiyama kaenda kahesabiwa hesabu ya nani? Matajiri. Maskini. Yeye duniani huishi maisha, ziatu zimefungwa kila upande. Ukamwona uko tayari hapa mpaka Kisauni nenda na miguu na senti anazo. Akifa kaenda kafanywa hesabu ya matajiri. Yeye ameishi maskini na hesabu kule humngojea katika mamilioni. Bakhili ni mtu muovu. Siku moja kulikuwa kuna bwana mfanya kazi ya kuuza vitu sokoni, lakini mbakhili. Siku hiyo katika kulipwa pesa shilingi bwambwambwa ikaanguka chini. Unajua kuna haya mashimo haya yana majiwe yana uwazi uwazi, shilingi bwa. Shilingi ikianguka bu, akaanguka kapotelewa na fahamu. Shilingi imepotea hiyo, haitoki tena. Jamaa wakasema tukua ni kitunguu mkate mumnukisha atainuka. Kakatiwa kitunguu, yeuza vitu vya sokoni kama kina Omar China, kakatukuliwa kitunguu kakatiwa. Akanukisha, akiinuka. Akiinuka tu akauliza, kitunguu mmetoka wapi hapa kwenye kitunguu chako bwa? Akaanguka tena. Subhanallah. Jamaa akamwambia mnukisheni tena hicho cha pili, mwambie tumekuletea kitunguu kingine. Mtamuua huyo sasa. Angalia hatari ya bakhili. Tumalize. Wa'udhu bika minal jubni wal bukhul wa min dhala'i ad-dain. Riwaya nyingine, wa min ghalabati ad-daini wa qahra ar-rijal. Ghalabati ad-dain, kutukua deni likushinde kulilipa. Utukue deni likushinde kulilipa. Dhala'i deni, wanazuoni wengine watuambia ni kuwa una deni lakini mwenyewe anayekudai humpati tena. Hatari. Lakini kauli yenye nguvu, dhala'i deni ni deni ambalo kwamba wewe litakuemea kwenye mbavu zako, utashindwa kulilipa. Hatari. Ndugu zangu, wakati umeisha, mada haijaisha, na watahadharisha kila mwenye deni afanye haraka, kila mwenye deni afanye haraka alipe, na kila alotukua dhamana ya mzazi wake, rafiki yake, ndugu yake ya deni, tuwalipie. Wateseka, wateseka. Kiswa hapa hapa Mombasa, mwanamke mfanyibiashara alimuota rafiki yake mfanyibiashara alofariki, akamwambia, bwana, mimi nilitukua deni kwa fulani na hakuna ajuae, nenda kama imma mwambia nisamehe au nakuomba unilipie, huku mimi sina raha kuanzia siku nzikwe. Hapa hapa Mombasa, si mahala pengine. Wako wangapi? Na huyu miskini alitukua deni ilikuwa mlipe, lakini ni hayo, hakujua kwamba chembe cha Waswahili atakufa ghafla. Manake kama kuna watu kwenye passport huandikwa expiring date, lakini huandikiwi siku ya kufa. Sasa alijua mimi nimetukua mzigo, nikizanya tu mzigo unaona nitafanya nini? Talipa. Hakuwahi kulipa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma inna na'udhu bika min alhammi wal hazan wa na'udhu bika min aljubni wal bukhl wa na'udhu bika min ghalabati ad-daini wa qahri ar-rijal. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Kuna janaiza hii sijui ni ya nani. Janaiza ya kike.